Yametimia. Historia imeandikwa kwenye ardhi ya Jenerali wa vita Mandela Nelson huko nchini Afrika Kusini. Klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wameandika rekodi ya kucheza fainali ya mashindano hayo huko nchini Afrika Kusini mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi muhimu dhidi ya kikosi cha Marumo Gallants. Nikukumbushe tu, Yanga wamekuwa huko nchini Afrika Kusini ambapo leo hii majira ya saa 1 walishuka uwanjani kuvaana na Marumo Gallants ya huko nchini Afrika Kusini katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali uliopigwa katika dimba la Royal Bafokeng huko katika jiji la Rustenburg nchini Afrika Kusini, na Yanga kupeleka kilio kwa mashabiki wa Afrika Kusini na kicheko kwa Watanzania. Ni magoli yake Fiston Kalala Mayele, lakini Kennedy Musonda muda mfupi tu kabla ya mapumziko ndiyo ambayo yameifanya Yanga kuwa na jeuri ya kufika na kutinga katika hatua ya fainali ya mashindano hayo makubwa ama ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Yanga sasa inasubiri mshindi kati ya CR Belouizdad pamoja na kikosi cha ASEC Mimosas. Lakini hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania inashuhudia timu kutoka Tanzania ikifuzu hatua ya fainali ya mashindano ya kimataifa kwa maana ya mashindano ya Afrika tangu mfumo mpya uanze kutumika, ambapo Yanga leo wamefanikiwa kufanya vizuri na kutinga hatua ya fainali ya mashindano hayo makubwa kabisa kwa level ya club kwa bara la Afrika. Historia imeandikwa, Fiston Kalala Mayele akiandika mabao 6 katika mashindano hayo, mabao ambayo yanamfanya sasa Fiston Kalala Mayele kuwa top scorer ama mchezaji ambaye anaongoza vita ile ya ufungaji bora, na huenda akatangazwa kuwa mfungaji bora wa mashindano hayo kama hakutakuwa na mchezaji mwingine ambaye ataweza kufikia idadi hiyo ya mabao. Nikukumbushe tu ya kwamba Fiston Kalala Mayele alikuwa akichuana na Ranga Chivaviro, mchezaji wa kikosi cha Marumo Gallants ambaye leo hii alikuwa pia uwanjani akivaa. Na Yanga walikwenda Afrika Kusini na msafara wa viongozi wazito kweli kweli ukiongozwa na naibu waziri wa michezo na sanaa utamaduni Hamisi Mwinjuma ama Mwana FA kwa jina maarufu, lakini bilionea GSM rais wa Yanga na watu wengine wengi ambao pia walihusika katika safari hiyo kuhakikisha historia inaandikwa katika ardhi ya Afrika Kusini kama ambavyo wananchi walikuwa wakitarajia. Ni Yanga kwa mara nyingine tena imewatoa kimasomaso wa Tanzania kwa kuandika historia katika ardhi ya Nelson Mandela. Bila shaka kaburi lake Nelson Mandela litakuwa limetikisika wakati huu, lakini pia kaburi lake baba wa taifa la Tanzania Julius Kambarage Nyerere litakuwa limetikisika. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.